Wale.
Ya yuko mbali. Yuko mbali.
Ni wale.
Haya.
Ni wale.
Kai huyu.
Kai. Kai. Mzee, welcome to Kitoo Smart KE TV. Nimepata mzee fulani hapa. Mzee ni aje? Mzee, mimi niko hapa. Nimeitwa na rafiki yangu huku. Ana sijui ameniambia anaitwa nani. Ananiambia familia yake inamsumbua. Na unajua sasa pia saa hii tukiwa hapa hivi tunaangalianga masuala pia ya familia na Kenya watu wanakaa aje. So mimi naitwa Kitoo. Natoka maeneo ya na huko Kiambu karibu Kahawa West huko. Na sijui unaitwa nani?
Mimi naitwa Samson.
Samson. Samson, sasa wakasema Okay, unakaa Githurai.
Na mimi nakaa hapa Githurai.
Wakasema uongee kitu kimoja saa hizi kuhusu Kenya, unaweza sema aje?
Kuhusu Kenya aje?
Kenya inakupeleka aje?
Siasa ama?
Kenya inakupeleka aje? Kenya tu.
Hayuko sawa. Inatupeleka mbaya.
Nini? Inakupeleka aje?
Kiongozi wetu ndio anatupeleka mbaya.
Kiongozi sasa pia unasema one term.
Yeah, ni one time.
One term.
Yeah, ni one time bwana.
Haya, sasa mzee, swali lingine, wewe uko na bibi?
Niko na bibi.
Na familia, watoto wangapi?
Niko na watoto watatu.
Watoto watatu. Wewe ni wa wapi sasa? Tuseme tu Wewe ni Mluya?
Mimi wa Kakamega. Eh.
Abolako.
Mimi ndi Mluya bwana.
Umuluya hururai Kakamega?
Ndula Kakamega.
Sendu Muluya hurura. Kuja ongea na, kuja ongea na. Huyu ni Mluya kutoka.
Sio Mluya bwana.
Mimi ni Mluya.
Atobolo la Kakamega.
Ongea na.
Sisi bwana la Kakamega. Ya Lurambi.
Lurambi.
Maeneo Kishisirwe mwala hiyo. Ya.
Mimi ndo la Sigalagala.
Ona manya Namanyayo.
Sigalagala.
Sigalagala namanyayo. Sasa nono enyala khumulanga musiani wefu.
So msa mimi sisikie hapo.
Usikii bwana.
Mimi sisikie hapo kitu. So unaona venye Mimi Mluya.
Muulize ndo bwana.
Okay, sasa bro uko na bibi?
Niko na bibi.
Bibi yako ako Western ama Ako Western.
Ako Western.
Wewe uko Nairobi.
Niko Nairobi.
Uko na bibi wangapi?
Niko na bibi mmoja.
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 Wewe ukiwa umekaa Nairobi miaka ngapi?
Niko na miaka 10.
10 saa hii. Bibi yako
Sio nakaa tu Nairobi, si nakaa naenda.
Oh, tuseme mara ya mwisho ulikuwa nyumbani lini?
Kila mwaka naenda mara tatu.
So saa hii umeenda mara ngapi kwa huu mwaka tangu kwa huu mwaka mara mbili? Tuseme uko na watoto.
Nitaenda Disemba.
Uko na watoto wangapi?
Watatu.
Watoto watatu. Unaweza ukiwa huko Nairobi, unaweza shuku bibi yako anakucheat.
Ah,
Ushuku tu maybe kuna kamjamaa kwa area kanakaa na bibi yangu vibaya.
bibi yangu ni straightforward.
Straightforward. Aya, we mwenyewe ukiwa uko straightforward ama unacheat bibi yako?
Ah, mimi niko sawa.
Uko sawa? Una smile wewe. Wewe umesmile. Kwa bibi yako umesema bibi yangu ako straightforward, si ndio? Lakini kwako akasema mimi niko sawa. Sasa bro, fanya hivi. Mimi naitwa Kitoo, natoka Bungoma, place called Chwele. Hebu salimia bibi yako hapo.
Ako wapi?
Hapo kwa kamera.
Salimia tu mwambie tu.
Ndio ako wapi?
Bibi yangu ako kama.
Ako hapa kwa kamera. Msalimie. Anaweza kuwa anaona hii video. Tunauliza maswala Kenya inapeleka watu aje. Salimia bibi yako hapo. Eh? Salimia bibi yako. Msalimie tu. Bibi yako hayuko hapa. Mzee amini ati haoni bibi yake. Bibi yako atakuona. Kama haelewi. Oh, kuna mzee ulikuwa tumekuja kuona hapa mzee. Acha tumpigie simu tuone kuna mambo amesema familia yake haiendi vizuri. Tumekuja kuunda mambo na familia yake. Mtu. Eh? Kuna mtu tunaita anakuja hapa saa hii. Wewe salimia watu wa Githurai.
Hello.
Ni aje ndugu yangu?
Niko salama bwana Kitoo.
Bro, mimi nimefika, niko kwa hii church imeandikwa Crisco hapa, Crisco Church.
Kitoo, hata mimi niko tu hapa karibu. Nilikuwa nataka unisaidie kusuluhisha mambo zingine katika familia yangu venye, kwa sababu nimekuwa nikiwatch program zako.
Sasa ndugu yangu, kuliko uniambie na ushaniita nimefika, sukuche tu nielezee niko hapa. Si nimekuambia nishafika kwa hii kanisa.
Sasa wacha nikuje tukutane nikueleze venye mambo yangu imekuwa ikiendelea, kwa sababu ni mbaya upande wa familia yangu sana.
Aya, utateki dakika ngapi ndugu yangu?
Nitachukua tu kitu kama dakika 2 na nitakuwa nimefika.
Aya, harakisha harakisha kwa sababu pia mimi kuna mahali nakimbia. Tuone hii mambo yako iko namna gani.
Ndio huyo mimi nakuja.
Sawa sawa, asante. Harakisha harakisha kidogo. So unaona pia huyu anasema mambo ya familia inamsumbua. Wewe hutaki kusalimia bibi yako. Mpaka unauliza ako wapi?
Nyuma ya kamera angalia.
So acha tuone.
Kama kwa kamera.
Ni kama kwa kamera. Bro, unaweza tu pita. Sullivan. Yaje Sullivan. Bro, atumeitwa Omorosco, si ndio? Sullivan. Sasa my people, acha tuone huyu mzee anasema mambo ya familia inamsumbua. Tuone mambo iko namna gani. Kwa sababu amesema ni dakika zijazo 2 atakuwa hapa. Mbona Kiluhya haingianangi? Mbona Kiluhya haingianangi? Kuja hapa. Nataka wanawake waniambie mbona unapenda hii kitu.
Sasa wanawake Kito.
Hii kitu inatumikanga na wanawake. Tukingojea mzee, wacha tupige udaku kidogo. Hii kitu inatumikanga na wanawake. Na siku hizi huyu Nam TV kuna tabia yako nazo. Hii kitu anafinya inazunguka. Inaitwa vibrator ama inaitwaje?
Hii si vibrator.
Inaitwa fan. Hata I think nasikia ikilia. I think unasikia ikilia. Sasa huyu jamaa siku hizi hafungi shati vifungu, unaona?
Nini ni ukweli? Anaficha.
Ukimuuliza ati najipuliza. Najipuliza. So sijui anajipulizanga nini na hii kitu.
Ah, hii kitu kila okay, kama mko pale na mnajua haka ni kafan kadogo, unaweza tembea nayo kwa barabara. Yaani unaweza tembea ni portable.
Portable.
Portable ni kitu yenye unaweza tembea nayo mahali popote, si ni kweli? Kama simu yako ni portable, si ndio? Lakini sio laptop. So hii kitu ya uzuri wake juu ni portable, unakacharge na ni kafan. Ukisikia joto kana napenda kuweka hivi.
Unakaweka huko ndani.
Eh, unakasikia mambo inakuwa vizuri.
Si yako, lakini security yetu na yeye mwenye tuko na yeye saa hii tunaogopa pia security atuuze. Tunaogopa security atuuze, lakini kazi ni kazi manze. So we are here waiting for this man. Mimi simjui ama sijui ni huyu mwenye anakuja.
Oh, brother Kito.
Ni wewe ndugu yangu?
Ni mimi.
Asante.
Mimi ndio nilikuwa nakupigia.
Umefika?
Nimeshukuru.
Eh, asante. Wacha nikuwekee. Si tulisema tuna record. Tuli agree to record, si ndio?
Yeah,
Hii ni microphone ndio ukiongea tuweze kukuelewa. Mic iko sawa ndugu yangu? Iko fresh. Eh, ulikuwa unasema aje?
Sasa ndugu yangu, mimi ni fan wako brother Kito. Venye nimekuwa nikiona program zako, niko na shida yenye niko nayo kwa familia yangu mimi. Sasa nimegundua unaweza kulingana na program yako unaweza suluhisha hii mambo yangu kwa sababu hii ni mambo ya bibi.
Kusaidia watu.
Unajua sisi wanaume kuna venye Ukiwa mahali Ha?
Mnasumbuana na bibi. Umeniochi miaka ngapi? Umeniochi miaka ngapi?
Nimekuwatch kitu kama sahii 3 consecutive years.
Okay, nikiwa kwa hiyo brand ya msee mwingine anajiita J Ndo kutuka oh, but kwa channel yangu umeniochi miaka ngapi?
Eh, hiyo. Kwa channel yako kwa 2 years.
Oh, 2 years. Thank you.
2 years. Nimekuwa nikikufollow.
Eh, umekuwa ukinifollow. So tunaenda aje tukiwa hapa?
Oh, yeah.
Ndo tuende tukiongea tu save time.
Tuende tu hivi tukipiga story story, nikuelezee hii mambo yangu.
Ni hivi. Eh, mambo yako iko aje na ndugu yangu?
Ndugu yangu, mimi venye nilikuja tao kutafuta, nikawacha bibi yangu nyumbani na Na watoto.
Na watoto.
Na sasa unajua sisi wanaume nature yetu. Nikakaa huku for 3 months, lakini nikakutana na mwanadada fulani. Mimi ni mtu wa mjengo, nafanya kwa mjengo. Nikakutana na huyu mwanadada. Sasa huyu dada nikamdanganya mimi ni single and searching.
Single and searching.
Na bibi nimewacha nyumbani na Na watoto.
Na watoto. Sasa oh, wewe ulidanganya huyu msichana single and searching.
Na bibi nimeacha nyumbani.
wewe Wewe ni cheater wewe.
Sasa Kuna venye huyu si cheat.
Wewe una cheat.
Nature yetu, hata Bible Solomon alikuwa na wanawake wangapi? Hiyo ni nature yetu. Si ati nina cheat.
Bro, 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 wewe unatoka wapi? Unatoka wapi?
Mimi natoka Lakeside, Kisumu.
Kisumu.
Eh, Kisumu dala.
Ambia watu wa Kisumu. Angalia hapa niko na one of my best friend and one of my nearest girl anajiita Moyo. Moyo ni Mjaluo. Unaweza mwambia aje?
Hata kwa Kijaluo.
Kwa Kijaluo.
Oh.
This one is called to Moyo.
Eh, jaber.
Eh.
Aheri ahinya kamoro amora ma intiere to bende par kineno TV mar Kito program meke. Eh, atoti.
Huyu anaitwa Nuru Ndonj Moyo. I think umepewa piece of word. Umemwambia je, umesemaje?
Nasema tu aendelee na kazi yake vizuri juu Mungu huwa ana reward watu wenye wanafanya kazi na moyo mkunjufu.
Moyo mkunjufu.
Saa endelea kusaidia wewe ili programu yako tuendelee kuwatch tupate usaidizi.
Tupate usaidizi. Sasa hapo ulikuwa umefika kwa huyo mwenye alikuwa na wanawake wengi kwa Biblia. Alikuwa anaitwa nani?
Solomon.
Solomon.
Kwa sababu ulikuwa unaniambia ati nina cheat. Si cheat.
Wewe ucheat? Wewe ukiwa na wanawake wawili ucheat?
Hiyo ni hapana.
Lakini wanasema unaona ukiwa na wanawake wawili lakini umewaambia ukweli. Wewe umechukua wanawake wote wawili ukawaambia wewe ni mke wangu, hata pia wewe ni mke wangu. Si ndio?
Unajua sahihi hapo sijacheat.
Hapo haucheat. Lakini ukiona ukificha mmoja huku, ufiche mmoja huku na hawajuani, hapo ndo unafanyaje? Una cheat. Hata wacha leo nielezee my true fans, my true people. Ukiwa na girlfriends wawili, ama ni aje na MTV, hawa girlfriends wawili wote wanajuana. Nyambura anajuana na Mwende, si ndio? Na umewaambia wote nyinyi ma girlfriends wangu wote wawili. You are not cheating.
You are not cheating.
You are perfect man. Yes, that is not cheating. Sasa wewe ukaambia huyu mwingine una
Sasa sina bibi nyumbani, I'm single and mingling. So venye nikamwambia hivyo, akaingia ndani ya box yangu.
Msichana akaingia ndani ya box yako.
Akaingia ndani ya box yangu. Na akakubali venye mi pia ni mtu wa mjengo, ye pia ni mtu wa mjengo, jua kali jua kali.
Mkaona mjengani.
Tunaona tujengane, tunaweza jenga maisha tukiendelea hivyo. Nzuri itupate huko mbele. Sa mambo ikaenda ikaenda, after 3 months tukakuwa mpaka nikaleta ye kwa nyumba.
Ukaleta huyu mwingine sasa.
Sasa usiku tu moja sikutarajia bibi anaweza kuwa, kwa sababu mi nilikuwa najua hana hii information.
Wewe ulijua hana information?
Hana information.
Information ilimkuta aje?
Sasa usiku tu moja bibi kwa mlango tu nikitoka tu hata hajanipigia.
Director, naomba ukuje hivi watu waone huyu mtu ana. Kujeni hivi ma directors muende kinyuma nyuma watu waone director huyu mzee anaongea.
Bibi na bag. Ha? Bibi amefika na bag. Na nikajiambia huku Nairobi mwenye amemwambia huyu bibi hata naishi hapa kwa hii estate ni nani?
Ni nani? Bibi yake akatoka Ushaka akakuja.
Huko akatoka akakuja.
Katoka Kisumu akakuja Nairobi.
Kwanza si kutarajia ati anaweza kuja venye alikuja. Mtu amekuja tu kama serial killer mwenye anataka kuniua. Ha?
Wewe uliseti.
Akagonga venye aligonga mlango nikafungua kama nadhani ni jirani, ni yeye.
Mlango. Wewe ukasema jirani Abiro.
Alafu mimi huyu msichana pia unajua ilikuwa sato. Sasa tulikuwa kwa starehe yetu tunaburudika. Amepata kaa nimeweka juice hapo kwa meza. Msichana pia ako na jeans kadogo hapa hivi.
Sasa msichana huyu msichana wako ako na kachinisi kadogo hivi.
Tunaburudika ni saa tu nakula raha. Unajua sisi Wajaluo tunapenda raha.
Mjaluo la raha. Wanasemanga Mjaluo beta akose nyumba lakini raha mstarehe.
Sasa venye ameingia hakunisalimia. Aliniuliza tu jambo moja. Bwana aliniuliza tu jambo moja. Akaniambia, Akelo.
Akakwambia Akelo.
Hii ndio maana kama nimekupigia hata unitumie 250 bob.
Wewe utumi 50 bob Hukununua.
ya kununua sabuni. Huyu ndio programu yako ya maisha sasa.
Sasa huyo bibi yako alikuwa anaitwa nani?
Sasa hawa watoto wako sio wako. Bibi yangu ni Maria.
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 Maria. Na huyu mwingine?
Huyu mwingine ni Christine Seso.
Nyakero ndo nani sasa?
Akelo ni mimi.
Akelo ni
Katika fupi anaitwa nani?
Anaitwa Christine sasa.
Mwenye huyu alikuwa katika fupi Ndio Christine.
Ndio Christine.
Ndio mpango wa kando huyu mwenye sasa amefanya mchanga ikaingia kwa familia yangu.
Maria ndo bibi yako.
Maria ndio bibi yangu sasa.
Maria ndo amevaa, Christine ndo amevaa kaskati kafupi.
Tulikuwa tunaburudika.
Mnaburudika.
Unajua tu hiyo harakati, mimi pia nilikuwa na vest. Sikutarajia, ilikuwa saa 2 usiku.
Na vest na short.
Kukakuwa aje sasa?
Sasa venye aliingia akaniuliza, hii ndio maana kama nimekupigia unaniambia hata una 50 bob. Ha? Sasa hao watoto watatu na mimi sasa ni wanani?
Bibi yako na watoto watatu?
Mimi
Na wewe mbona unachiti bibi yako ukiwa unapenda wasichana wanavaa skati fupi fupi,
si ati nimependa wasichana wenye wamevaa skati fupi fupi. Si nimekwambia hapo nyuma hata Solomon, hata Biblia imekubali wanaume.
Wanaume lazima wakuwe na bibi wengi wengi wengi. Hiyo hata Biblia amebali, Mungu amekubali.
Sasa wewe umeniitia nini hapo sasa tukue? Wewe umeshikwa na bibi kwa nyumba. Hiyo ndio umeniitia ama?
Mimi ndio nimekuita unisaidie kusuluhisha hii maneno.
Maneno gani?
Hiyo maneno ya Hiyo maneno yenye inanisumbua.
Ya nini hii tena?
Hiyo maana ndio nimekuita.
Ya huyo bibi yako na nya Christine. Sasa wako wapi? Na mimi huku sioni mtu yoyote, wako wapi?
Sasa Tuende tu. Tuzunguke tu. Tuendelee tu na story, tutakutana nao.
Hivi mnaonaga watu na viatu. Sasa leo tumekuta watu na socks.
Kuna venye wako, kuna venye Ha?
Wako huku. Sasa ni mgani ako huku sasa? Ni Nyakero ama ni Maria ama ni Christine?
Kuna venye tu kwanza nataka tuongee ili tukiwaita, nikiwaita hatutakuwa na shida sana. Juu sitaki mchanga ikuwe mix na unga.
Na unga. Sasa tung'ang'ane. Sasa mzee, naona njia hapa, tunaendaje wewe?
Tuingie hapa.
Kwani Christine tena anakaanga huku mzee?
Tuingie tu hapa, nimekuambia si wewe ndio unataka kunisaidia kusuluhisha hii maneno.
Sasa mzee, Christine na msitu zikaingilia wapi mzee?
Si hii ndio njia yenye inaelekea penye tunaenda.
Tumfuate ama tusimfuate?
Nifuate tu hapa, hakuna kenye itaku.
Sasa wewe umeacha mjengo umekuja huku tutafute Christine.
Na unajua hii area yetu, hii area yetu sio poa. Hii area yetu kama hapa imekuwa watu wanauana, wengine wamepatikana wamekuwa hangi wanajinyonga. Wengine hii area yetu Watu wanauana hapa.
watu wanauana huku.
Sio area poa, lakini saa kama
Sasa wewe unakuja huku peke yako aje na watu wanauana?
Si wakati wa mchana hivi watu wanapitia pitia hapa. Sasa hata saa hii watu
So una mimi tumekuja kutafuta mtu amekufa ama?
Hapana, sio mtu mwenye amekufa. Tunaelekea, si tunahitaji mali yenye tunakaa ama
Utatafuta mahali tukae?
Story iendelee tu hivi.
Mimi nimeanza kuwa na ati tunatafuta mahali tunakaa.
Tuendelee tu hivi. Tutafute hata ai, si unaona hao watu wa area ai watu Hiyo ni kawaida, usistuke.
So wanafanya tabia mbaya.
Hiyo ni kawaida yetu.
Na huku naona mpaka kuna manguo huku.
Si nimekwambia hii area.
Mzee, tunatafuta nini? Wewe unanipea wasiwasi.
Tuko karibu kufika mahali yenye tunafika tu pale tu. Tuende tu. Kwa nini?
Kwani bibi yako amejificha huko?
Hapana, hii ndio njia yenye inaelekea pali penye tunaenda kunini kwa hapo.
Mzee, hapana. Wewe tuambie wewe tuelezee sasa unatupeleka wapi? Huku ni wapi kwa mahindi?
Njia inapitia hapa.
Hapana mzee. Wewe tuambie tu kwenye unatupeleka.
Njia
Sasa tumetoka kwa barabara tukakuja huku, sasa hii tuko hapa.
Si tuko karibu kufika pali penye tunaendelea, brother Kito.
Hapana. Wewe unamwamini huyu?
Kuja tu tuenda, hakuna kenye inafanyika. Mimi pia ni mtu mzuri, si nime kuelezea venye kitu kenye imefanyika kwa familia yangu. Ukuje unisaidie.
Sasa mwenye tunatafuta ako wapi? Si wewe umesema tunatafuta Christine ama sijui tunatafuta sijui Maria ama nani?
Tusimame hivi.
Penye tunaendelea ako tu pale.
Mzee, hapa mimi siwezi kubali kukuja hapa mahali penyewe. Wewe tuambie tunatafuta nini kwanza, sababu angalia manguo zimetupwa hapa. Sijui ni za wanawake ama wanaume.
Hii nguo hizi nguo hatuwezi jua kwa sababu pali penye venye nimekuelezea hii pahali sio pahali pazuri vile.
Sasa na unataka tuende wapi kasi pale?
Hapa ndio tunapitia kwa sababu si unaona hapa ndio tunapitia.
Sasa tunaenda wapi? Kwa sababu mimi sioni kama mzee anatupeleka mahali pazuri. Huku ni wapi kwa mahindi? Na mimi nasikia tu mapikipiki zinanguruma huku.
Hapo si si unaona?
Angalia hata kuna mtu anakuja huko.
Hiyo ni njia, hiyo ni njia.
Hapana mzee wetu tuambie tupela turudi na hii yenye najua ya huku.
Hiyo ni njia. O, kama umeogopa hivyo tuende tu hivi juu wewe haujakuwa hapa sana. Tuende turudi hivi, Haujakuwa hapa sana.
Mimi siwezi kuingia mahali sijui.
Sasa tupitie tu hapa.
Hata we pitia hapo, mimi nipitie hapo. Nikuwe mbele yako. Sasa ulikuwa unasema ehe. Sasa unataka tusuluhishe wapi?
Sasa hii mambo atuende tu, tunaenda tutafika hapo pali penye huyo ako.
Nani huyo sasa?
Huyo Christine ako
wapi? Sasa
Kito. Nikuulize swali.
Uliza ndugu yangu.
Umewahi kosea mwingine?
Mimi?
Ama mtu yoyote?
Mimi sijai kosea mtu.
Haujawahi kosea mtu?
Oh, maybe najua maybe nimewahi kosea mtu, lakini kukosea mtu, unajua unaweza kosea mtu na ukakosa kujua kama umekosea mtu ama haujakosea mtu.
Na umewahi samehe mtu? Umewahi samea mtu kama amekukosea unamwachia hiyo makosa?
Kusamea mtu aje? Kama mtu amenikosea mimi nimsamehe?
Eh.
Ina depend ni makosa gani unaweza kuwa maybe unasamehe mtu kwa sababu ina depend ni makosa gani yenye nasamehe mtu nayo.
Sasa ina depend na makosa yake, lakini umesamea wengine.
Yeah, mi kuna watu wengi nimesamehe kwa sababu kulingana na kitu amenifanyia. Umesema unaitwa nani?
Naitwa Kelo.
Kelo, unatafuta nini?
Kuna mwenye natafuta.
Unatafuta nini?
Tunatafuta pale penye Christine ako.
Kwani Christine alikuwa wapi? Unatafuta Christine?
Eh.
Na mbona unaniuliza mambo na kusamehe mtu na wewe unatafuta Christine?
Hiyo tu venye nimekuelezea mambo yangu. Si hata pengine hao watu uende waongeleshe wanisamehe. Hiyo ndio maana kwa sababu Eh.
Unataka niongeleshe Christine wa kusamehe. Oh.
Sasa tuende tu.
Lakini Christine hayuko huku, mimi sioni Christine huku.
Nadhani alikaa mahali. Tutampata.
Huku tumeona maka sio naona mtu huku director.
Tunampata tu.
Aya, tutafute hiyo Christine mwenye unasema.
Tutampata tu.
Huku kuna watu wanalima. Kwani Christine anaishingi huku? Christine anaishingi huku ama nini anafanya huku? Ama amekuja kulima huku?
Oh, sasa
Sasa yuko na bibi wawili kwa nyumba?
Niko na bibi wawili kwa nyumba.
Mimi sioni kama naona mtu huko. Ama ni ule? Ama ni ule?
Mtu Hakika sio hao, wachana nao.
Si ule.
Wachana na huyo.
Sasa mzee wewe unatuwestia time basi. Sasa sisi wewe tunatafuta mtu mwenye hauko sure na
Tuende tu hivi.
Mzee atusimame tu hapa tumalizie hii mambo hapa, si ndio? Wewe nielezee, wewe ulikuwa unasema aje? Kwa sababu pia mambo masaa inaenda na tuoni kitu ya maana tunafanya hapa.
Tutembee tu hivi tukutane na Christine, ndio tunaweza ona.
Wewe mzee, kwani Christine hana simu? Si umupigie kama Christine yako na simu bwana. Wewe mzee unatuzurusha huku na hata mimi unatuzurusha nini?
Simu yangu imeenda off.
Imeenda wapi?
Pengine simu yangu imeenda off sasa.
Sasa mzee tumeongea na wewe kwa simu saa ama
Hakuna venye tunaweza patana. Simu ilibaki tu 1%. Simu ilishaenda.
Hapana.
Simu ilibaki 1, sijui
Wewe mnaona tu trust huyu mzee ama tufanyaje?
Utanisaidia.
Fanya hivi, wewe siku utapata Christine, uwaeke pamoja karibu na anaitwa nani? Na Maria ama Miriam? Umesema Mariam?
Maria. Maria.
Maria. Hii siku utapata Maria wakiwa pamoja na Christine utuite wala. Mimi kusema kweli mimi nimechoka wala. Mimi narudi. Hii jua ni mingi.
Ai, tuende tu.
Mimi nataka tu kuenda sababu. Mimi sioni haja ya kusimama hapa. Wewe mzee umeanza kuwa na story mzuri.
Sio story. Ndio hiyo lakini sasa wewe si unisamee hata mi pia ndio hiyo nimekwambia Christine.
Sasa mimi Mimi nakusamee umenikosea nini?
Nimekwambia ninamtafuta.
Sasa ako wapi?
Sasa anapatikana.
Okay, unajua namba yake off head. Mpigie na simu yangu. Shika simu yangu.
Simu yako?
Mpigie na simu yangu.
Sija nini pengine namba
Mzee wewe unanisumbua tu. Nani si turudi tu ama ako kwa hawa mama?
Namba yake ya kwanza alipe.
Ako hapa. Asante.
Habari gani?
Oh,
tuko salama, tuko salama wa mama. Kwa area moja.
Mom. Si unafanana na Kitoo?
Haya Kitoo. Haina ni kweli nakuona. Nisalimie kijana wangu.
Huyu si ni yule nani anaitwa
Namuonanga kwa television.
Sababu wewe unanileta huko.
Marcus. Wow, ni wewe.
Mimi niko tu mama. Nikutembea tu.
Mom, umekumbuka hiyo story ya nani ya kina Tabi? Wow.
Story ya kina Tabi unaikumbuka pia?
Story,
Sasa mama, mimi naitwa Kitoo venye mmesema tu, asante kumeet mafans wangu. My people, these are my fans. Na sijajua hadi huyu jamaa amenileta tu kwa pia amesema
Kumbe hii area kumbe kuna fans wengi. Mimi pia ni fan wake.
Napenda sana.
Mimi pia napendanga sana program zake.
Sasa
Pia sisi tunakupenda sana, anatufurahishanga sana.
Asante mama. So mimi nimetembea huku, anasema ameniita huku. Tungekuwa karibu na duka mungekunywa soda.
Ah, usijali kijana wangu. Usijali kijana wangu.
Sasa soda mtakunywa next time. Asante. Mungu azidi kuwabariki. Kuna mambo huyo amesema tunaongea naye kidogo. So sijui kama mnaweza tu excuse kidogo ama waendelee tu kuongea kwa pia ni mafans.
Ama tuendelee tu ama
Yeah.
Kuna shida yenye niko nayo, lakini huyu ndio tuko naye kwa hiyo nini, ananisaidia kutengeneza tengeneza hizi isianguke, isiende kombo.
Unaweza maybe tuelezea kidogo at least tuelewe vile kunaendelea.
Unaweza tuelezea kidogo
Si, sasa hapo sidhani kama we ndio unakuwa dokta ya hizo, naweza kuwaelezea.
Sasa nikuulize, kuwa dokta, sikiza, kuwa dokta si shida, lakini
Haya,
Unaweza tuelezea tujue tunaweza wasaidia aje.
yeye ndiye angesema.
Okay. Brother Kito.
Mara ya mwisho mliona programu yangu lini?
Yani wiki iliyopita.
Yeah, last week.
Last week ndo
Yeah.
Last week.
Ah.
Brother Kito, shida yangu yenye nimekuwa nayo, kuna huyu msichana mwenye tumekuwa tukiona kwa TV.
Ana mgani huyo?
Eh?
Ana mgani?
Huyo msichana mwenye tukiona kwa TV tumemtafuta tafuta.
Anaitwa nani? Niambie mimi, kuna wasichana wengi wamekuwa kwa TV yangu. Ni mgani?
Hiyo mwenye tulikuwa tumeona kwa program.
Msichana mgani? Kwa sababu mimi sijamjua.
Sasa
Mdescribe venye anakaa.
Ni amekuwa chizi saa siku hizi.
Msichana amekuwa chizi?
Eh,
Ama anasema Miriam.
Amekuwa chizi.
Miriam.
Sio mwenye tulipatana na yeye.
Eh, huyo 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 huyo.
Kuna msichana tumepata pale. Ni kama kichwa yake si mzuri.
Huyo
Kuna kama masaa mawili tumempita tukiteremka hivi.
Hiyo ndio shida yenye imenifanya nikuitie.
Si bibi yako tena?
Ah, sio bibi yangu. Unajua za zingine watu pia sisi kama wazazi tunakuanga na hiyo utu.
Sasa bro, wewe umeniita kunidanganya, si ndio?
Ah, si kudanganya.
Msichana, aya, msichana mgani huyo?
Msikize tu.
Alikuwa wapi? Mama, msichana mgani wewe?
Tumemwacha sisi tukiteremka tukienda kwa shamba.
Kuna msichana tuliacha tukiteremka kwa shamba na tukamwacha kwa kichaka mahali amesi, tukapita tu tukaenda kwa shamba.
Umewahi muona kwa TV yangu?
Yes.
Tushaikuona.
Msichana mnono hivi.
Mkuu na kona mwili na kona nywele hizi za moja moja na atakaa ni kama amechanganyikiwa, ni kama hana kichwa mzuri kabisa.
Ako na mwili
Sasa tumekuita.
Sasa nikuulize sasa mimi the thing is yenye inafanya i happen mam, kwamba kuna gari inakuja huku na ni wapi hapo, msichana mgani?
Una tulimwacha pale.
Mimi msikuwe
Tunaweza enda hapo.
Tunaweza tukakuonyesha. Tumemwacha pale tukiteremka.
Wewe umeacha kuni zako.
Ama
Umeacha kuni, enda na kuni ama uko sawa?
Huku mnapika na kuni?
Tunapika na kuni. Na tunalimanga na hapa chini.
Mnalima na hapa.
Sasa tukiteremka, unaona pale kwa ile mti.
Alikuwa wapi? Alikuwa
Nimemtafuta sijui.
Hapo tumemwacha hapo ndani. Na tukafikiria kuingia tu tuongee na yeye, afu tena tukasema hapana. Unajua huku kuna mambo mingi, unaona ni kwa kichaka. Tukasema kwanza tufanye nini? Hatukujua, tuliona yeye ni mwenda wazimu.
Amekuwa chizi, amekuwa akipotea potea.
Mama, unaweza kubali leo uonekane kwa TV watu wakuone leo. Wacha leo watu wakuone, unielezee kidogo, ni kama unaeleza story. Kwa sababu my people sijamjua, wacha ni confirm nione juu anasema ako wapi? Hapa.
Hapa unaona kwa hii mti.
Hapa kuna msichana yoyote hapa?
Pita hapa kijana wangu.
Mmemwona na nimekuwa nikitafuta yeye.
Unaona hapa?
Mama, sioni.
Kucha nikuonyesha mahali tumemwacha.
Mmemwacha wapi?
Kucha.
Nimekuwa nikitafuta yeye.
Akona nguo nyekundu hivyo.
Nguo nyekundu? Alikuwa hapa.
Akona nguo nyekundu hapa, tumemwacha hapa. Si unaona hapa, unaona hapa ni kama alikuwa anapita pita huku.
Wapi hapa? Na mimi sioni.
Eh?
Ndio, unasema
Mimi naitwa Kelo.
Kelo, Kelo ako
Unaona huku? Ni kama tumemwacha hapa. Unaona?
My people allow me to
Hebu turudi tu huku. Hebu tukujeni na huku.
Anaweza kuwa ameingia kwa hii kichaka.
Anaweza kuwa hata huku.
Juu kichwa yake ni kama mzuri.
Alijinyongea.
Kuna msichana mwingine tena alijinyongea. Na juzi tulipata huyo msichana huyo the same huyo msichana mwenyewe pia tulimpata pale na wanaume watatu walikuwa wanataka kumrape. Aliokolewa na watoto wakitoka shuleni. Ndio walimuokolea.
So alikuwa anataka kurepiwa.
Huyo msichana huyo mwenye tumepatana na tumempita leo.
Alikuwa anataka
Alikuwa aliokolewa na watoto wa shule wakitoka shule.
Venye amekuwa chizi.
Mama, tunaweza tafuta tuzunguke at least hata tumpate.
Ako hapa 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 hapa.
Tunaweza kumtafuta tu.
Usipige kelele kwa sababu huwezi jua. Usipige kelele tujue ni nani. Wako wapi?
Okay, ni sawa.
Mimi nikanjua wako wapi.
Tunaweza hata ingililia hapa. Tutamkosa.
Sasa ni kutafuta tafuta tu.
Tunaona hizi. Alikuwa ameshika hizi.
Alikuwa ameshika hizi.
Hizi alikuwa anakaa ni kama anakula kula hizi. Kwa hivyo hayuko mbali, hayuko mbali.
Mama, mkipiga kelele hatutapata hii kazi, hatufanyangi na kelele. Hii kazi hatufanyangi na kelele kwa sababu ukifanya na kelele watu tukikimbia.
Hayuko mbali. Zile vitu ziko pale. Alikuwa anazikula hizo. Wote.
Pita hapa. Tumtafute huku. Kundani kote.
Huko hakuna.
Ako wapi?
Mama kuja, mama kuja. Kuna mtu anachekea hapa. Kuna mtu anachekea hapa na sijajua ni nani.
Hori mtoto.
Mama kuja tu. Kuja, kuja.
Oi.
Ndio wale.
Ya yuko mbali. Yuko mbali.
Ni wale.
Haya. Kai,
Kai.
Kai. Msichana wangu.
Alikuwa anarepiwa.
Kujani mtusaidie, kujani mtusaidie. Ndio huyu. Ndio huyu. Ndio huyu.
Ni Miriam anarepiwa.
Ni huyu.
Ni huyu.
Ni yeye tulipatana na yeye.
Namjua huyu.